Nafurahi kwamba tumekuwa na mkutano wa mashauriano na party leader wetu na viongozi wa Kilifi tukiwemo wabunge na MCAs wa chama na viongozi machairman wa chama na coordinators wa Kilifi County. Na baba ataeleza yale tumekubaliana. Kwa ufupi niseme kwamba consultation yetu tumekubaliana kwamba ile mambo tulikuwa tunaendelea nayo ya NADCO reports na maneno mengine yote kama chama wakati tulikuwa tukipigania kwa Azimio, kwamba tumempa ruhusa baba aendelee nayo. Sisi kama Kilifi County na tunaunga mkono wale wengine ambao tayari ashashauriana nao kwamba aendelee, kwa sababu Kenya hii ni yetu sote pamoja, na hatuwezi kusema hata tukikaa kando ikiharibika bado tutalaumiwa tu. Afadhali turekebishe tukiwa hapo ndani. Na tumempa uwezo baba aendelee, atuwakilishe, na tunajua atatuwakilisha vyema. Asanteni sana.
Nilikuja leo maana jana vile navyojua nilikuwa Mombasa, na hii ni kwa sababu ya mimi kwenda kushauriana na wanachama wetu wa chama chetu cha ODM Kenya mzima, ili kwanza nijue hali ya vile hali iko, shida ambayo inawakabili, na vilevile tuongee juu ya suluhu ya mambo yao yote. Sasa jana tulikuwa Mombasa, leo hapa vile gavana amesema, nimekuja na nimewaeleza swala nyeti, na wao wenyewe wakatoa maoni yao, viongozi hao wote wakasema shida iko hapa kiuchumi, wananchi wanaumia, hali ya maisha, gharama ya maisha imepanda, ushuru iko juu, kwa upande matibabu, hii mambo ya SHA bado haijafanya kazi sawasawa, wako na shida. Kwa upande mwingine, upande ya ugatuzi, shida iko ni ya kwamba pesa haiji ya kutosha hapa chini ya kufanya kazi sawasawa. Vile vile wamesema ati mambo ya miundo msingi vile vile haendeshi sawasawa. Mambo ya hii ujenzi ya masoko na hata hii affordable housing vile vile kuna changamoto. Kwa hivyo yale yote wanataka waone kama vile inavyofanyika. Lakini muhimu zaidi wamesema wanataka chama chetu cha ODM imarishwe na ODM iwe na nguvu kuendelea mbele, ili wakielekea hata katika uchaguzi ambayo inakuja. Kwa hivyo wameongea mambo mengi, lakini kwa jumla wameniambia mimi ati nipatie ruhusa niendelee mbele. Kwa hivyo hakuna tofauti na yale ambayo nimesema jana. Sasa mimi nimetoka hapa na wakanipatia mimi kibali ili niweze kuzungumza na watu wengine, sio tu upande ile ingine ya serikali, hata wenzetu wengine ambao wako kwenye upinzani kama Azimio. Kwa hivyo mimi nimefurahi na yale ambayo wameamua na mambo imekwisha hapo. Shukran sana.
Kamwana, Kamwana, niko nyuma yako Kamwana. Oh, thank you.
Kwa kusimama kuwa na tija tuweze kuyapata yale ambayo tunayataka. Wale ambao kwamba tunawakilisha, Mwenyezi Mungu awajalie waweze kuwa.
Tusikie nani ameattend. Jina tu, hakuna speech.
Sema jina, tuende hivyo mbio mbio, uko na cheo gani?
Honorable Martha Koki from Mariakani Ward, Deputy Majority Leader.
Miriam Fondo, MCA Mariakani Ward.
Mheshimiwa Saidi Juma Idi, Juni Ward.
Rafiki Kaingu, nominated MCA, nominated by the most strongest and political party in Africa, ODM.
ODM.
Tuko tayari.
ODM.
Tuko tayari.
ODM.
Tuko tayari.
Pascal Kale.
Tuko tayari.
Malindi Town Ward Coordinator.
Nasema jina upige.
Malindi Constituency Coordinator.
Vincent Maita Baya, Magarini Sub-County.
Fikirini Jacobs, Youth Leader, Kilifi County ODM Youth League.
Patricia Abong, nominated MCA, Malindi Town Ward. Karibu.
Baya Chairman, ODM.
Kilifi South Coordinator.
ODM Returning Officer, Malindi Constituency and Secretary, Malindi Sub-Branch. Thank you.
Coordinator ODM Kilifi County.
Honorable Khamis Jambo.
ODM. Betty Kache, nominated MCA, Ganda Ward, Malindi Constituency.
ODM.
Tuko tayari.
Mtoa Abdul Karim, the area MCA, karibuni sana Shela.
Mzee, usisimame mzee Luganje, kaa tusema tuko umekaa. Maybe ama unataka hii wewe.
Japhet Obaya Madori, ODM Malindi Kijiji.
Mwingine.
ODM.
Kidogo hapo
Unataka umalize.
Haiko sawa. Unajua mrefu sana shedi kutoka wenzako. Sawa, bado.
Hebu ngoja nilikuwa ile kofia
Unaanza kuongea.